Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC. Kama tulivyoeleza mara kwa mara, wizara imekuwa ikifuatilia kwa karibu mwenendo wa ugonjwa wa Ebola unaoendelea kuripotiwa nchini DRC na kuchukua hatua za tahadhari za kuzuia na kukabiliana na ugonjwa huu, hususan kwa kuwa kwa sasa ugonjwa huu unaendelea kusambaa na kuingia kusini mwa DRC Congo. Kwa hiyo tumetoka kule kaskazini, sasa hivi wagonjwa wanaripotiwa kusini mwa DRC. Takwimu zinaonyesha kuwa hadi kufikia tarehe 30 Septemba 2019, jumla ya wagonjwa 3194 walithibitishwa kuwa na ugonjwa huu nchini Kongo na vifo ni 2133. Kwa hiyo ukiangalia wagonjwa na vifo, katika kila wagonjwa 100 vifo ni kama 66.8. Kwa hiyo vifo 67. Kwa mtaona ni ugonjwa hatari kwamba katika watu 100 watu 67 walioripotiwa wameweza kufariki kutokana na ugonjwa huu. Kutokana na ukaribu wa nchi hii, yaani DRC na Tanzania, wizara imeendelea kuchukua hatua za utayari, preparedness, na kujiandaa kukabiliana na ugonjwa huu. Hatua za utayari na kujiandaa kukabiliana na ugonjwa huu nchini ambazo tumezichukua ni pamoja na kuimarisha uchunguzi wa wasafiri kwenye mipaka yetu yote rasmi, kuimarisha utambuzi wa wagonjwa au wahisiwa katika ngazi ya vituo vya kutolea huduma za afya, kuhakikisha uwepo wa vifaa kinga hususani kwa watumishi wa afya, kuimarisha utambuzi wa ugonjwa na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa wa Ebola. Wizara kama tulivyoeleza, ndugu wanahabari, inayo namba maalum ambayo hutumika bila malipo na wananchi wanaombwa na kusisitizwa kutoa taarifa za kuwepo kwa tetesi za ugonjwa huu. Namba hizi tumezieleza ni 0800 110 124 au namba 0800 101 125. Na kuanzia mwaka 2018 toka ugonjwa huu uliporipotiwa kutokea tena nchini DRC hadi sasa tumepata tetesi za watu 28 wanaohisiwa kuwa na Ebola. Na kama nilivyoeleza kwenye taarifa yangu ya tarehe 14 Septemba, washukiwa wawili tuliwapata kwa mwezi wa Septemba na tumeweza kupokea hizi taarifa na tuliweza kufanya uchunguzi kwa ukamilifu na kuthibitisha kuwa wagonjwa hawa hawakuwa na Ebola, na taarifa zake tumezipeleka katika Shirika la Afya Duniani. Na nieleze tu, wataalamu wetu kutoka Maabara ya Taifa wamepata mafunzo kwenye kituo cha magonjwa Center for Disease Prevention and Control, magonjwa ya kuambukiza Atlanta, Marekani. So they are well trained. Watu wetu wamefundishwa na wanao ujuzi na uwezo na utaalamu wa kupima magonjwa. Kwa hiyo wizara pia imeendelea kufanya mazoezi ya kujinoa na kujipima utayari wa kukabiliana na ugonjwa huu. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita simulation exercise, ambazo zimefanyika katika mikoa ya Dar es Salaam. RMO ataeleza walifanya nini, lakini tumefanya Kagera, tumefanya Kigoma, tumefanya Kilimanjaro pamoja na Arusha. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu napenda kusisitiza kuwa hadi sasa leo hii tarehe 3 Oktoba 2019 hakuna mgonjwa aliyethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola hapa nchini Tanzania. Narudia tena kusisitiza, hadi sasa hatuna mgonjwa yoyote aliyethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola nchini Tanzania. Wizara inaendelea kuwasihi wananchi kutokuwa na hofu Na kupuuza taarifa zinazotolewa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Ndugu wanahabari, katika kudhibiti ugonjwa wa Ebola na magonjwa ya milipuko ambayo nimeyaeleza katika taarifa yangu yenye madhara makubwa duniani, nchi yetu kila wakati imekuwa mstari wa mbele, ikiwa ni pamoja na kusimamia kwa ukamilifu na kutekeleza kanuni za kimataifa za afya, International Health Regulations za mwaka 2005, na kuonyesha utayari wetu na uwazi wetu katika kutekeleza kanuni hizi. Mwaka 2016 Tanzania ndiyo ilikuwa nchi ya kwanza duniani kujitolea kufanyiwa tathmini ya nje inaitwa Joint External Evaluation. Nchi ya kwanza duniani tulijitolea bila kulazimishwa na mtu yoyote, tukaalika wataalamu wa kimataifa kutoka nchi mbalimbali duniani kuja kupima utayari na uwezo wetu katika kukabiliana na magonjwa haya hatarishi. Hatua hii kubwa na ya uwazi ilifanywa kwa mara ya kwanza duniani na Tanzania kama moja ya njia ya kuhakikisha utayari wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikishia kwamba nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani wanatekeleza kanuni hizi za kimataifa. Aidha, nchi nyingine, na hili inabidi nisisitize, zenye uwezo mkubwa duniani zilisita kufanyiwa tathmini hadi miaka miwili baadaye. Sisi kwa ridhaa yetu tuliamua kujitolea kufanya joint external evaluation, wakatupima na kuchambua mifumo na taratibu zetu zote za kukabiliana na magonjwa. Na habari ambayo hatuisemi, lakini tunajua hadi sasa kuna nchi hazijafanya zoezi hili za kupimwa kama wana mifumo na taratibu na miongozo na kanuni sahihi za kuzuia magonjwa haya ya milipuko. Hivyo basi, taarifa zinazoenea kuhusu Tanzania kutoweka wazi taarifa za magonjwa hususan uwepo wa ugonjwa wa Ebola si za kweli na hivyo ziendelee kupuuzwa. Nendeni mkaulize WHO. We are the first country in the world kukubali kufanya joint external evaluation kwenye International Health Regulation. Na taratibu za utoaji wa taarifa za magonjwa ya milipuko zinajulikana. Tunajua taratibu. Ebola sio ugonjwa ambao unaweza kuuficha. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua madhara makubwa ya kuficha ugonjwa hatari kama ugonjwa wa Ebola kwa wananchi. Narudia tena na kuwataka wananchi kutulia na kupuuza taarifa zisizo rasmi kutoka kwenye baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, maana hakuna ugonjwa wa Ebola Tanzania. Inaonekana kuna njama ovyo za kueneza taarifa hasi dhidi ya nchi yetu. Inaonekana kuna njama ovu za kueneza taarifa hasi dhidi ya nchi yetu. Kwa hiyo ninaendelea kuwasihi wananchi kuwa watulivu na kushikamana kwa pamoja. Mkituuliza sisi Wizara ya Afya pamoja na timu yetu, kipaumbele chetu cha kwanza ni kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kuwahakikishia mataifa yote kuwa nchi yetu ni salama na hatuna ugonjwa wa Ebola. Nirudie tena kusisitiza kuwa serikali itaendelea kushirikiana na nchi na mashirika mbalimbali ya kimataifa ikiwemo Shirika la Afya Duniani katika kujenga utayari wa kukabiliana na tishio la ugonjwa wa Ebola. Na mimi nataka kukiri tishio la ugonjwa wa Ebola lipo kwa sababu upo DRC na tuna mwingiliano wa mara kwa mara wa kila siku wa wananchi kati ya DRC Congo na Tanzania kupitia mipaka rasmi na mipaka isiyo rasmi. Kwa hiyo tishio lipo, na kwa kushirikiana na nchi mbalimbali pamoja na mashirika Kujenga utayari wa kukabiliana na tishio la ugonjwa wa Ebola. Na endapo kutatokea mtu atakayethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola, Tanzania itaendelea kuzingatia miongozo na taratibu za kimataifa ikiwemo kutoa taarifa WHO kwa mujibu wa kanuni za kimataifa. Tunaita preparedness and response, wa kujiandaa na kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo na ndio maana tunasema kipaumbele chetu sisi, badala ya tuhuma na kutoaminiana kwamba tunaficha taarifa, kama kweli nchi na wadau wana dhamira ya dhati ya kushirikiana nasi, basi watu tukae nao tutekeleze ule mpango. Dr. Kwesi, unayo contingency plan yetu hapa? Hatuna, lakini tunayo, tumeonyesha pia, kwa sababu sasa hivi tumeweka hawa wataalamu kwenye mipaka rasmi. Tuna mipaka isiyo rasmi zaidi ya 300. Sasa kule na watu wanaingiliana tu kutoka DRC, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Uganda. Kwa hiyo sisi tumeona kipaumbele tukiweke katika kudhibiti ugonjwa kuingia. Sasa atamaliza Dr. Hassan swali la mwisho, lakini la kwangu ni la Munira kwamba taarifa za WHO na kwamba hawajapewa sampuli. Sisi wenyewe tunashangaa kwa nini WHO walitoa ile taarifa, lakini nyie wenyewe ni mashahidi. Mwakilishi wa shirika la afya duniani alisema kwamba hakuna Ebola Tanzania, hawana uthibitisho kwamba kuna Ebola Tanzania. Kwa labda mngekaa mkawauliza wenyewe ilikuwa ni nini wakatoa ile taarifa, lakini mimi sina shaka na wataalamu wetu. Tumepima sampuli za mwezi Septemba, zote ni negative. Munira, unasema tuwape sampuli. Rudini kaulizeni taratibu miongozo ya inaitwa laboratory protocols za shirika la afya duniani. Kama una sampuli negative, hutakiwi kuzipeleka kwenye maabara ya rufaa. Na tunazo taarifa za nchi jirani wana sampuli hawajapeleka kwenye maabara za nchi nyingine. Sasa ndio maana tunasema labda mkae nao muwaulize, lakini sisi tume comply, tupo ndani ya kuchukua hatua za kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini. Dalili ni zipi za Ebola? Kwa hiyo mabango haya ndiyo kubwa. Yaani badala ya kupoteza muda, kwangu mimi ni kuhakikisha wananchi wana elimu na taarifa sahihi kuhusu ugonjwa huu. Endapo kuna mshukiwa, watupe taarifa, sisi tutafuatilia mara moja.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.